Mfalme Baba Mungu wetu, asante ni kwa sababu ya dhuhuri hii njema tunapokuja ili tukaweza kutoa shukrani zetu mbele zako. Tuomba tunapolisikiliza neno lako na tunapojiandaa ili tukaweza kufanya dhabihu hii ambao iko mbele yetu, Mungu tukaweza kukubarika. Nena na kila mmoja wetu, tubariki na pia nyoyo zetu zikaweza kuunganishwa na moyo wako. Twajitoa kwako, e Mfalme, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuketi. Nataka kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hey, pale nyuma Bwana asifiwe. Asante. Mimi naitwa Waihenya Robert. Kristo ni Bwana, ameniokoa, na lile jambo ambalo linanifurahisha kuliko mambo mengine yote ni ya kwamba yeye ni mwokozi wangu, sio wetu, wangu. Na nikisema ya kwamba ni mwokozi wangu, ni kujipeana kwake na kujiachilia kwake na kusema ya kwamba sina lolote ambalo nimejiachilia mimi mwenyewe, nimempatia Yesu moyo wangu ili akaweza kunitawala na kunionekania. Mpokee salamu kutoka kwa ofisi na Saidi, Deputy Secretary General mwenye tuliweza kuongea asubuhi hii na wakati nilipokuwa nikifika, na akaniambia nikaweza kuwaletea salamu zake. Tena mpokee salamu za familia yangu. Kwa kawaida huwa tunaenda na wao, lakini leo kama vile nilikuwa nimesema kwa ibada hiyo ingine, tukawa na mkutano wa familia bari huko nyumbani kwetu na ikamalizika asubuhi asubuhi, na kwa hivyo kidogo hawangeweza kujitayarisha mapema mapema, na kwa hivyo wao wakabaki ili waweze kuabudu pale nyumbani Gishagi, nami niweze kuja. Na kwa hivyo tu wazima mpokee salamu zao na tunasema asante. Tukishukuru presbytery hii ni kwa sababu ya mwaliko kupitia kwa mchungaji Felix ambaye ni rafiki yangu na ambaye tumejuana kwa miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi, na wakati moja alikuwa mchungaji wangu pale nyumbani kwetu, na kwa hivyo ni rafiki. Asante Presbytery nao wakaweza kunialika ili tuweze kuwa pamoja nanyi. Mungu awabariki na watendee mema, tukijua ya kwamba tutaweza kubarikiwa pamoja. Asante sababu ya uimbaji mzuri kwaya na brigade wale ambao tulikuwa na wao asubuhi, na mpangilio mwema ambao mko nao. Mungu awabariki mchungaji pamoja na wazee ambao mnaongoza kanisa hili pamoja, na muendelee na kulinda na kutetea kanisa la PCEA, mkimtetea Yesu, ni kwa sababu hilo ndilo jambo la maana sana. Wala watu ambao ni wa Presbyterian, tukiwaomba ya kwamba tuendelee kukaa katika mapenzi ya Mungu, tukiwa na katika hali ya ukweli, na tukisema ya kwamba hata iwe namna gani tutabaki upande wa Mungu na tutaweza kukaa katika hali ya ukweli na utakatifu wa Mungu, sababu hilo ndilo jambo ambalo ni la maana sana. Sababu tukifanya hii kazi yote na tusiweze kujali hali ya utakatifu wa nyoyo zetu, tena itakuwa kazi ambayo haina manufaa sana, tukaweza kukaa vile Mungu anavyotutaka tukae. Siongeangi mambo ya siasa, mimi sisijuangi, lakini langu tu mimi huenda nikiwaomba watu waendelee na kuombea serikali. Let us continue praying for the government, na tukijua ya kwamba ndio serikali ambao iko, na tuendelee na kuiombea ili nasi mambo yetu yakaweza kaa mzuri. Mahala ambapo watu wamefinyika, sababu wamefinyika, Mungu akaweza kuwaguza ili angalau kilio cha watu, mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo mengine, Yakaweza kusimama. Tuombee serikali hii yetu ili wakaweza kusikiza kilio cha watu na Mungu akaweza kuwatawala na Mungu abariki kanisa, nchi yetu kwa ujumla. Ni jukumu letu kufanya hivyo, na kwa hivyo tafadhali tufanye hayo. Tumesomewa masomo yote mawili kutoka Zaburi 107 mstari wa kwanza ikafikisha mstari wa 17, lakini tutaweza kuangazia kidogo mstari wa 20 mpaka mstari wa 20 hapo, ili tuweze kuchambua kidogo yale ambayo Mungu anataka tukaweza kuyachambua. Kisha tukasomewa na tumesomewa dakika hii, kwa hivyo kila mtu amesikia kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 hadi wa 11. Na jambo ambalo leo ningetaka tuliangazie wakati ambapo kanisa letu lote linafanya Thanksgiving, shukran na kutoa shukran na kuonyesha shukrani zetu kwa Bwana. Yale ambao Mungu angetaka tukaweza kuiangazia, na theme ambayo niko nayo ni wakati mambo ya kale yanakuwa ukumbusho ili tukaweza kumshukuru Bwana. When our past becomes a reference for our thanksgiving. Na ni vyema tujue ya kwamba jambo la kumshukuru Mungu ni jambo ambalo ni la maana sana. Maana tunajua Mungu anatuamrisha tukaweza kumwenzi na tukaweza kumshukuru katika hali zote. Na tena tunajua ya kwamba ukiangalia kithiolojia, tunaona jambo la kwanza lililoanza pale katika shamba la Eden ni mambo ya kumshukuru Mungu na mambo ambayo Mungu alikuwa anatarajia kutoka kwa binadamu yule ambaye alimuumba, ni jambo la kumshukuru. Na kisha nyumaye tunaona ya kwamba jambo lile ambalo litakuwa la mwisho, kama vile tunasema ya kwamba tutakapofika pale juu mbinguni, kazi ambayo tutaifanya ni kazi ya kumshukuru na kumwimbia Mwokozi na Mungu wetu, na hiyo ndio kazi ambayo tutakuwa tukiifanya. Na kwa hivyo jambo la kumshukuru sio jambo ambalo wewe unaweza sema nitafanya au nisifanye. Ni jambo ambalo tumeamrishwa. Na Zaburi hii ya 107 ilikuwa ni saburi ambao ndio ilikuwa liturgy au mwelekezo wa mambo ya kumshukuru Bwana katika wana wa Israeli, ili wakaweza kukumbushwa na wakaweza kujikumbusha mambo ambayo walikuwa wameyapitia na yote ambao Mungu alikuwa amewatendea, na kila mtu katika Uisraeli walikuwa waweze kurecite na kulijua hii saburi kwa moyo. Ni kwa sababu ilikuwa saburi ambao ni ya maana sana, na wakaweza kufanya hivyo wakati walipokuwa wanaleta shukran katika nyumba ya Bwana. Na tunasoma kwingi ambapo wana wa Israeli walikuwa wanatoa shukran mbele za Bwana, na hii ndio saburi ambao walikuwa wanaiimba ili naye Mungu akaweza kuwasikiza. Kwa hivyo ni vizuri tunapo weza kumshukuru Bwana, tukaweza pia sisi kujiweka kwenye kikapu na kwenye viatu za wana wa Israeli, ili tukaweza fanya vile Mungu ametuagiza na ametuamrisha tukaweza fanya. Jambo la kumshukuru Bwana linatolewa na linaletwa na tunaamshwa ili tukaweza kutoa shukrani, ni kwa sababu ya mambo ambao tumeyapitia, zile yale magumu ambao tumeyapitia, zile hadithi ambazo tuko nazo kwa safari ambao tumeipitia. Hayo ndiyo mambo ambao yanafanya tukaweza kumshukuru Bwana. Tukiangazia na tukiangalia hii saburi, Hawa wanasema safari ambao waliipitia, magumu ambao waliyaona katika safari ile. Na pia sisi hivyo ndivyo tunavyopaswa kufanya tukiangalia safari yetu. Ni kwa sababu safari yetu kama Wakristo mara mingi ikawa safari ambao ni ngumu, ikawa ni safari ambao mara ingine tulikuwa tumefika mwisho na tukajihisi ni kana kwamba hatuna njia ingine, tukajiona ya kwamba tumefika mahala ambapo hata hatusikii sauti ya Mungu. Ni kwa sababu ya ugumu, ni kwa sababu ya machungu, ni kwa sababu ya mapito ambayo huwa tumeyapitia. Lakini njia hizo zote ambazo tunaziangazia nyuma ndizo zinatufanya tukaweza kuinuka na kumshukuru Bwana. Ni kwa sababu hakika tukiona vile alivyotupigania tunasema ya kwamba sio sisi tuliojipigania, lakini ni Mungu mwenyewe ambaye aliweza kutupigania. Wakati mwingine tukawa tumezipotea njia, tukawa tuko katika hatari, lakini tukikumbuka ubari ambao Mungu ametutoa ni kama safari ile ya wana wa Israeli ambao hakika walikuwa wamepitia magumu, na kisha nyumaye wakasema ni kwa sababu ya haya tutaweza kumshukuru Bwana Mungu wetu. Watu wa Mungu, ni lazima tuwe watu ambao ni wa shukrani, maana kila mtu na kila mmoja wetu, hata yule mdogo, kuna wakati amejihisi ni kana kwamba ameguza sakafu kabisa, ameanguka na yeye hana matumaini tena. Lakini vile uliweza kuamka tena ukawa mtu ambaye ndiye huyu ambaye tunasherekea siku hii, ni Mungu mwenyewe ambaye aliweza kufanya hayo. Wakati tunapoleta shukrani zetu, tunapaswa kuzileta katika hali ya kutubu. Hauwezi ukaja kuleta shukrani zako bila moyo wa kutubu. Maana Daudi alipowaambia hawa, yeye akawaambia ni kwa sababu ya ugumu wa nyoyo zetu tukapitia kwa magumu na tukapitia kwa majuto. Na kwa hivyo akawaambia ni kwa sababu ya hizo dhambi, na Mungu akaonea ni vyema atusamehe. Tunapaswa kutubu na kumwambia atusamehe, atasaidi. Akawaambia ya kwamba tena ni kwa sababu ya njia zetu za kumwasi Bwana ndio maana tumepitia kwa majuto mengine, lakini yeye kwa huruma zake, hata kama hatukuwa watu ambao wanastahili, yeye akatusamehe. Na diposa sasa sisi tuko hapa, na ndio maana kila mwana wa Israeli anapaswa kujitokeza na kumwambia Mungu ni asanti. Sisi watu wa Mungu, hakuna mmoja wetu ambaye anaweza simama na kusema ya kwamba njia zake zimekuwa sawa, ya kwamba hajamwasi Bwana, hajamkosea Mungu, ya kwamba hakuna wakati ambapo amezitoka njia za Mungu. Lakini vile Mungu na amesema wazi ya kwamba dhambi ndizo zinamtenganisha yeye na watu wake. Lakini Mungu akaamua na akasema ya kwamba hata kama mmeniasi, hata kama mmezifuata njia ambazo sio za haki, mimi nitawasamehe na nikaweza kuwarudisha kwangu. Hakuna mmoja ambaye nitamtupa, mimi nitawarudisha, mimi nitawasamehe. Ndio maana tuko hapa watu wa Mungu, ili tukaweza kumtolea shukrani na kumwambia Bwana asanti, sababu ya msamaha wako, sababu ya huruma zako, sababu ya upendo wako, sababu ya kuniwaza mimi kibinafsi kama mtoto wako na kunipenda tu bure na kunifikisha ubari ambao umenifikisha. Mtu mwingine mwanatheolojia akasema ya kwamba sababu ambayo inatufanya sisi watu wa Mungu tusiwe watu wa shukrani ni kwa sababu ya kusahau kwetu. Sisi tukisahau ubari na yote ambao Mungu ametutoa, ndio maana tunafikiria ya kwamba tuko sawa, tunajiona hatustahili hata kumtolea shukrani, na tunasukumwa sana ili tukaweza kuja katika hali ya kumshukuru.
Mimi kwa maoni yangu nafikiria kama tungejua na kama tungekuwa watu ambao wanafahamu yale ambao Mungu ametutendea, tungekuwa tunasukumania hapa kila Jumapili tukimwambia Mungu asanti na kutoa dhabihu za kumshukuru Bwana, ni kwa sababu ya matendo ambayo ametutendea. Lakini sio hivyo, watu wa Mungu, sababu ya kusahau kwetu tunasahau na tunashindwa kutojua sababu ya kumtolea Mungu shukrani. Jambo lingine ambalo akasema ambalo linatufanya tushindwe na kumtolea shukrani ni kwa sababu ya upofu wa kiroho. Watu ambao ni vipofu wa kiroho, hatuelewi, hatujui, hatutabui watu wa Mungu. Ndiyo maana tumekaa watu ambao wameshindwa na kumtolea Mungu shukrani. Shukrani hatufai kutoa tu wakati tuko katika hali ya starehe na hali ya raha na furaha. Hata wakati wa machungu, wakati tunapitia katika hali gumu, wakati tunajihisi ni kana kwamba Mungu kanisahau na kwa hivyo napitia kwenye hali hii na sijui kama nitatokezea. Biblia inasema ya kwamba hata wakati huo tunapaswa kupasuka mbele ya Bwana na kumwambia, naja mbele zako, hata kama watu waniona ni kana kwamba nimekata tamaa na wanaona kana kwamba sina matumaini, hata mimi mwenyewe nikijihisi nguvu zangu zinaishia. Ni wakati wa kumshukuru Bwana ili akaweza kutembea nasi katika hali ile na kututoa katika hali ile ya ugumu. Lakini kama sisi sio watu wa shukrani, je, Mungu atajitambulisha nasi katika hali gani? Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha First Thessalonians, Wathesalonike 5 mstari wa 18, Biblia inatuambia hivi, tukaweza kumshukuru Bwana katika hali zote, ni kwa sababu huo ndio upendo na amri ya Mungu. Katika hali zote, hata majira yako ya kilio, hata majira yako ya kusukumwa, ndio umesukumwa na benki, umesukumwa na sako, umesukumwa, kuna jina lingine nasikianga, unasukumwa na mambo. Ni wakati wa kumshukuru Bwana. Maadui wamekuinukia na wanataka kukularua, lakini ni wakati wa kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana, vita sio yangu, mimi naja tu mbele zako nikatoa shukrani, nawe vita ukaweza nipigania. Na kwa hivyo katika hali zote, watu wa Mungu, ni wakati wa kumwambia Bwana, si ulisema nami naja, najua kuna ugumu katika maisha yangu, kuna shida katika maisha yangu, kuna shida katika ndoa yangu, nina ugonjwa katika mwili wangu, lakini Bwana, si ulisema ya kwamba tukakoweza kukushukuru katika hali zote? Naja na kuja ili nikaweza kutoa shukrani zangu, nawe najua utanitembeza na utanionekania. Watu wa Mungu, ni wakati wa kumwambia Bwana, katika hali hii, katika majonzi yangu, katika uchungu wangu, naja nikaweza kukutolea shukrani. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema ya kwamba tusije tukasturiwa na jambo lolote lile, lakini katika hali ya maombi na shukrani zetu na dhabihu zile ambazo tunazitoa, tukaweza kuonyesha Mungu na shukrani zetu, nayo maombi yetu tukaweza muelezea yale maombi ambayo tuko nayo. Watu wa Mungu, hivyo ndivyo Mungu anasema. Ni kwa sababu watu wengi wameshikwa na hofu, ni kwa sababu ya mambo ambayo yamewazunguka. Lakini Bwana asema ya kwamba don't be anxious Anything. Lakini katika hali ya dhabihu na katika hali ya maombi, pelekeni shukrani zenu kwa Mungu na mkaweza kumwambia mahitaji yenu katika hali ya maombi, naye Mungu atasikia. Ni katika hali hiyo ndiyo dunia inaweza angalia, uchumi unaweza kaa ya kwamba zote tuko katika hali ya kiwewe, tuko katika hali ambao hakuna mtu ambaye anaweza sema ya kwamba nimesimama wima. Lakini katika hali hii, ndugu zangu na dada zangu, Mungu anatuambia ya kwamba tusiwe watu ambao wako na hofu ya aina yote. Endeni kwa madhabahu mkamtolee Bwana shukrani, naye ataweza kuwasikiza na kuwatendea. Ukiweza kusoma kitabu cha James chapter 1 mstari wa 2 hadi wa 4, Biblia inasema hivi: majaribu yale ambayo tunayapitia tukayaona kama furaha, ni kwa sababu yanatusukuma ili tukawa watu wazima na tukaweza penya hata zaidi katika mambo ya imani, tukapenya hata zaidi ili tukaweza kumtolea Mungu shukrani. Shida zetu, watu wa Mungu, majaribu ambao umeyapitia, Mungu ananuia hayo magumu ambao una hata waleo, na hata pengine tunakuona wacheka kama sisi, tunafikiria mambo yako yako sawa, hatujui bila na majaribu na machungu ambao unayapitia. Lakini Biblia inasema ya kwamba hayo yote uyaone kama ni furaha, naye Mungu ataweza kukufanya ukomae hata zaidi, na ukikomaa utaweza kumtolea Mungu shukrani, ukawa mtu mzima ambaye sasa anasema ya kwamba katika hali hii nikaweza kumjua Mungu zaidi, katika hali ya majonzi yangu nikaweza sikia sauti ya Mungu, katika hali ya unyonge wangu nikaweza uona mkono wa Mungu akanishika. Na ndio maana namtolea shukrani kusema ya kwamba Mungu ndiye Mungu wangu. Na kwa hivyo watu wa Mungu, tukiangazia hayo masomo mawili, Mungu anatujulisha na kutuambia ya kwamba tuangalie yale ambayo tumeyapitia, kama vile hawa wana wa Israeli walikuwa wanakumbushwa ya kwamba kumbukeni vile Mungu amewafanyia. Huyu Mungu ambaye aliweza kuwapigania wakati mlipokuwa watumwa, huyu Mungu ambaye aliwafusha kwenye mto, huyu Mungu aliwafusha kwenye ziwa, huyu Mungu ambaye amekuwa nanyi, huyu Mungu ambaye aliwalisha kwenye jangwa na akaweza kuwapa nyama, huyu Mungu ndiye ambaye mnaambiwa ya kwamba mtazame nyuma na muone ya kwamba huyu Mungu ambaye alifanya nguo za baba zenu zikae kwenye jangwani miaka 40 na nguo zao hawakubadilisha na hazikulaluka, huyu ndiye Mungu. Angalieni ubari ambao Mungu amewatoa. Ni kwa sababu Mungu pia nasi anatukumbusha mambo haya. Jambo la kwanza ambalo Daudi aliwakumbusha watu wake, na hili ndilo jambo ambalo pia sisi anatukumbusha, ni ya kwamba huyu Mungu anawakumbusha mlikuwa katika hali ya njaa, nami Mungu wenu nikawalisha. You were hungry and thirsty, but I, your God, I fed you. Nikawalisha. Daudi yeye akawaambia, msisahau nyinyi wakati mliponung'unika pale katika jangwa la Shuri, mahala kunaitwa Mara, ni kwa sababu ya kunung'unika kwenu, sababu hamkuwa na chakula. Lakini watu mmesahau ya kwamba Mungu akawalisha.
Mwasahau ya kwamba Mungu akawanywesha maji kutoka kwa kisima na akafanya maji ambayo yalikuwa na kifo yakawa maji ya uhai. Mmesahau watu wa Mungu. Tumesahau pia sisi kama Wakristo ya kwamba kuna wakati tulikuwa tunataabika, tuko na njaa, tulikuwa hatuna chakula, hatuna mbele wala nyuma. Lakini sasa hatutaki kukumbuka na kuangalia nyuma, ili tuseme ya kwamba Bwana ni sisi ambao tunakula wa leo na tunabakisha. Tunasahau watu wa Mungu. Mungu anatuambia ni kwa sababu ya kutokumbuka kwetu, ni kwa sababu ya kusahau kwetu, ndio maana tunajiona ni kana kwamba hatuna jambo lolote la kumshukuru. Tuko katika hali ya manunguniko, watu ambao wananungunika, watu ambao hawatosheki, watu ambao hawakumbuki ubari ambao wametolewa na Mungu. Yes, may your past cause you to tell God, I am grateful. Na kushukuru Bwana. Eti ni mimi Mungu umenifanyia haya, umenifanyia. Eti ni mimi Bwana silii ni kwa sababu ya chakula. Mungu akawaambia wana wa Israeli, musisahau. Jambo la pili, yeye akawaambia, kumbukeni ya kwamba kuna wakati mlikuwa nyinyi ni kama meli ambayo ilikuwa baharini ikirusharushwa na mawimbi, na mlikuwa mnaonekana hamna msaada, mlikuwa mnaonekana hamna mbele, hamna nyuma. Ni kana kwamba mlikuwa mnaonekana kama meli ambayo ingezama wakati wowote ule. Lakini Mungu kwa huruma zake ndiye huyo akawakumbuka watu wa Mungu. Ulikuwa unayubayuba, ulikuwa huna mtu wa kutegemea. Daudi akawaambia ya kwamba kumbukeni maisha yenu yalikuwa namna hiyo. Ulikuwa huonekani kana kwamba hata unaweza soma, ni kwa sababu ulikuwa ni kana kwamba wewe ni meli iko kwenye shinda pale kwenye maji. Lakini Mungu ndiye huyu amekuwezesha na amekusimamisha wima. Lakini wa leo unaona ni kana kwamba huna sababu ya kumshukuru Bwana. Wewe umesahau vile kuna wakati ukazunguka utafute mtu akushikilie angalau akukopeshe 1000 sababu ya watoto, au ni mzazi wako akajaribu akatukanwa akijaribu kukopa 200 ili ukaweza enda shuleni, lakini haikuwezekana. Lakini wewe umesahau, umesahau. Na wewe ndio unasema huoni kana kwamba kuna jambo ambalo naweza mshukuru Bwana, sababu wewe kazi yako ni kuteta, sina mme, sina mke, sina gari, sina mali kama wale wengine. Unasahau kuna wakati maisha yako, ndoa yako, afya yako ilikuwa ni kana meli, ni kama meli ambayo ilikuwa inayubayuba kwenye ziwa tayari izame, lakini Mungu akakushikilia. Watu wa Mungu, kusahau kwetu ndio kunatufanya tusijione kana kwamba kuna sababu ya kumshukuru Bwana. Na ndio maana na wimbo tukauimba hapa, mshukuruni Bwana ni kwa sababu, ni kwa sababu. Watu wa Mungu, ni ndio sababu hiyo Mungu amekufanyia wewe. Sasa hata hutaki kuwasikiza wale ambao wako na matatizo, wewe hutaki kuwasikiza, maana wakati huu na Mungu aliweza kukupigania juzi tu, lakini sasa wewe ndio umeanza kusema ya kwamba wao wako kwa shida sababu ya ufifu wao, sababu hawafanyi. Kumbuka ni Mungu alikutoa ili ukamwambia Bwana, nataka kukuambia asanti, sababu sio kazi mingi nilifanya kuliko wengine, lakini ni wewe uliweza kufanya maisha yangu na meli yangu ikawa imara, na kushukuru Bwana. Jambo la tatu, akawaambia wana wa Israeli, sikizeni, kumbukeni vile mlikuwa watu wa kulandalanda, Hamkuwa na makao yenu, hamkuwa na nyumba zenu, hamkuwa na mahala ambapo mnaweza ita kwenu. Lakini Mungu kwa njia zake akawaelekeza kwa miji ambao sio nyinyi mlikuwa mmejenga, na sasa ni kwenu. Na sisi watu wa Mungu tukaweza angalia vile Mungu ametuhurumia. Hata kama hujajenga nyumba yako ama umejenga, wale amejenga ni Mungu ambaye amewawezesha. Hata kama ni nyumba ambayo umekomboa mahali, ile ambao unachukua na kufungua na ni kwako, watu wa Mungu, una sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Ya kwamba sasa wewe sio mtu hoi hoi tena. Ya kwamba kuna wakati ulikuwa na kuwa dismissed na kila mtu, kila mtu. Maana huonekani wewe ni mzigo kwa kila mtu. Lakini wa leo sio hivyo. Wale ambao walikuwa na kudismiss, mimi kwanza I know the pain of being dismissed. Sababu tumelelewa katika hali duni sana. Na kuna auntie wetu alikuwa anatembea kwetu mara mingi. Na kila wakati akija ni lazima aniulize Wanjiriro itaguo. You see, kila wakati I didn't exist. Wanjiriro mundu no. You see, watu wa Mungu, you are dismissed, dismissed and dismissed. Lakini leo Mungu alikuelekeza, ni wewe unapigwa simu ya kwamba kuna mtu anatoka kijiji, mpokee Nairobi. Ni wewe. Na huna sababu ya kumwambia Mungu asanti. Mungu akamwambia Daudi, waambie niliwaelekeza, nikawapa miji ambao hawakuwa wamejenga, na sasa ni kwao. Waambie wanishukuru. We have a reason to tell God tunakushukuru. We have a reason to tell him chochote tulicho nacho Bwana ni chako. We give thanks to you. Ndio huenda hujafika mahala ulikuwa wewe nataka ufike, lakini ubali ambao Mungu amekufikisha, mshukuru Bwana. The reason why tuko hapa kumwambia Mungu ni asante na kumwambia umetupigania, na twasema Bwana sifa na utukufu ni kwako. Tunaweza kuambia asante Bwana kwa kila kitu, ni kwa sababu umetuonekania. Yes, Mungu amekufanya usimame imara. May God cause your heart to be pricked na useme Bwana nitakushukuru, nitakushukuru. Ni mimi nilikuwa natembea bila viatu. Ni mimi hata tulikuwa tumeambiwa pengine, kama kwetu mlikuwa mnaambiwa hapa hamwezi mkatoka kwa hii kijiji, hiki kishagi hapa hamwezi toka. Lakini ni wewe. Watu wa Mungu, kwa nini twasahau? Na kuja na kumwambia Bwana ni asante, ni asante. Jambo la nne ni ya kwamba tunamshukuru Bwana ni kwa sababu ya kututoa kwenye giza ya dhambi. He redeemed us from the darkness of sins. Angalia, na Mungu akusaidie ukaweza kuangalia nyuma. Hustahili na mambo yale ambayo unayajua yako wewe mwenyewe. Kuna mengi ambayo hungetaka mtu mwingine ayajue. Ni kwa sababu ni maovu, watu wa Mungu. Lakini Mungu kwa huruma zake akakwambia ya kwamba nimekuondolea haya yote. Haijalishi haya yote umefanya, haijalishi, lakini nimekuondolea na nimekufanya kuwa wangu. Hakukulipisha uovu ule, lakini akakwambia ya kwamba tumeanza upya na wewe.
Ni huruma alikuonea. Angalia wengi ambao wako katika dhambi zile hata wa leo, lakini Mungu wewe akakuhurumia na akakurejesha kwake na akakuleta kanisani. We need to be grateful. We need to express our gratitude to God. Yes, because zote vile tulivyo ni watu ambao Mungu alihurumia na akatuondoa katika giza ya dhambi ambazo zilikuwa zimetukumba, ambazo zilikuwa juu yetu, giza ambayo ilikuwa itumalize. Lakini Mungu alikuhurumia, Mungu alikuonekania, na leo unasema huo ni sababu ya kumrudishia Mungu shukrani. After this forgiveness, you are still not sure whether you should give a sacrifice to God for his mercies and his love upon you. Kama kuna jambo ambalo tunapaswa kulifanya tukilia majonzi na tukipiga magoti kwa unyenyekevu, ni jambo la shukrani kwa Bwana. Maana hakika na haki ya Mungu hatukuwa tuna, we don't deserve this. We don't. Na ndio maana anatuambia tu shukrani. Lakini hata shukrani ni shida kwetu. May God cause our hearts to be aroused ili tujue maana ya shukrani zake. Shetani anajaribu kukuandama na kukufuata ili ajaribu kusema huyu alifanya, unakumbuka alifanya, alikuwa anafanya, lakini Mungu anasema nilimsamehe haya yote. Yule ambaye Biblia inasema ya kwamba ndiye anatustaki anajaribu. Na ndio maana kuna wengi ambao wanajihisi kana kwamba hata waleo hawajasamehewa kabisa, ni kwa sababu ya huyu mwovu shetani. Lakini Mungu asema ya kwamba nilimsamehe. Naye shetani na mbinu zake anashindwa, lakini bado watu wa Mungu shukrani hatuna. Jambo hilo lingine la tano ni ya kwamba Daudi akawaambia, angalieni nyuma, tulikuwa tumeshikwa kwa minyororo na tukafungwa kwa minyororo, lakini Mungu kwa rehema zake na kwa huruma zake hata akaweza kutufunjafujia na kukatakata ile minyororo ambao ilikuwa imetushika. Kwa hivyo zote tulikuwa mateka wa yule mwovu. Hatukuwa na nguvu zetu za kujifujafujia ile minyororo, na Mungu akaweza kutufujafujia minyororo ya dhambi, minyororo ya magonjwa kama vile Biblia inasema. Na ni wakati wetu wa kumwambia Bwana, hakika Mungu, we are grateful, ukatufujafujia hii, ukatuondolea haya minyororo ambayo ilikuwa ya hasira, watu wa Mungu, minyororo ambayo ilikuwa ni ya matusi, watu wa Mungu, minyororo ya uongo, uongo ambao umeshika kanisa la PCEA na tunaikunywa kama dawa, uongo, uongo mwingi. Watu wa Mungu, tumekuwa watu ambao sio minyororo, lakini Mungu akatufujafujia. May God cause our hearts to be grateful, ili tukaweza kumwambia asante Mungu, tukaweza kumwambia asante. Sababu ingekuwaje kama Mungu angetuachilia kwenye minyororo ile, tungekuwa tunataabika kule, au tungekuwa tumefilisika, tumeisha. Ni kwa sababu mwenye minyororo ambaye ni adui wetu, na nia yake ilikuwa ya kutumaliza, lakini Mungu akakuondolea minyororo, minyororo ya tamaa na minyororo ingine yote ambayo ni ya dunia, Mungu akatuondolea. Na anasema leo, watu wangu, ni mimi niliwafujafujia, kujeni kwangu katika hali ya shukrani. Lakini bado tunasema hatuoni kana kwamba alifanya ya kutosha. Jambo la sita, yeye Daudi akawaambia, angalieni, hiyo ni mstari wa 20, ya kwamba akaweza kuwatumia uponyaji na akawatoa kwenye laana la kaburi, akawaponya na akaweza kuwatoa kwenye laana la kaburi. Watu wa Mungu, tena niwaambie ya kwamba sisi zote kama haingekuwa ni Mungu ambaye anatupigania, zote tungekuwa tumemezwa na kaburi. Magonjwa, accidents, ajali za aina mbalimbali, zingine hatuzijui, lakini Mungu ametuondolea. Shetani alikuwa amepanga kumaliza na wewe kitambo kitambo, lakini ni wewe mpaka wa leo uko hapa, unaendelea na maisha, na kila kuchao Mungu anakuondolea na kukutenganisha na kaburi. Lakini tunasema hatuoni kana kwamba tuna jambo ambalo tunaweza mshukuru. Ukalazwa hospitali akakutoa, ukawa na ajali akakutoa kwenye ajali ile, ukawa na shida ambayo haieleki, mikora ndio hiyo, na wale watu ambao wana hijack, lakini Mungu akakuondolea. Kama ungejua mara zile ambazo Mungu amekuondoa kwenye hali ya kifo na kaburi, wewe ungekuja na ukamwambia Bwana ni asante. Mimi nawaambianga kama vile nilisema asubuhi, mimi najua vizuri sana shetani alikuwa amemaliza nami wakati nilipokuwa class 3. Na nikawa nimekufa kuwa mdogo. Naye mama wakati aliona nimegojeka, nimeanguka na nimesonga songa katika hali ya ugonjwa, na sasa nimeanguka na pofu ndio hiyo, yeye na kujaribu kunipepeta kidogo, na akaona hakuna matumaini. Na walikuwa na mama mwingine ambaye ni jirani. Mama kukimbia kwa nyumba apige duru na afae resho ili akaweza kujaribu kunibeba, na kwetu ni kishagi ndani sana. Yule mama mwingine ambaye alikuwa ananipepetea akasema hata hakuna haja, kamekufa, kameaga. Nami na utoto wangu nikasema hakaja kufa, hata kama sijui iliendeleaje na sikuongea, lakini nikasema hakaja kufa, na Mungu akaniokoa. Hata kama nilijisikia nikiwa siku ya tatu kwa ward, lakini sikuwa nimekufa. Nikasikia sauti ya babangu kwa ubari, nikasikia anakuja anakuja, lakini kumbe amesimama tu hapa kwa kitanda, na Mungu akanirudisha uhai. Alikuwa amemalizana nami juzi tu, juzi tu last year. Nategwa na gari hapa, nategwa na tuko na familia, na nikielekea nyumbani nategwa, watu wanarusha punda kwa barabara, ni usiku usiku, tunagonga gari sawa sawa, lakini uzuri na vile walikuwa wamepanga, sababu ni kwa kona, nigonge halafu nipingirike, lakini haikufanyika. Kisha tu tulipoigonga, naona vijana wamekuja wameshika visu na mapanga, sasa wamalize kazi. Lakini Mungu kwa huruma zake, wakati tu wana sababu unajua gari limegongwa, wakati tu wanajaribu, askari wakafika. Mungu akatunusuru. Na hiyo siku, na by the way ni last year wakati kama huu, hiyo siku shetani alikuwa amemalizana nasi. Na kwa hivyo ukiangalia yale mambo ambao Mungu amekufanyia na kukuondoa na kaburi na kaburi na kaburi, watu wa Mungu, unaweza mwambia Mwathani ni thank you that I'm not in the grave. I want to say thank you, Lord.
Why are we slow to tell God thank you? Why are we slow to tell God thank you? Siku ingine naketi mahali, naletewa maji mahali tu, lakini mtu mmoja akakuja akani, usikunywe maji, usikunywe maji, finya hiyo maji. Kufinya maji inatoa inaitwaje, minyiririri. Maji ilikuwa imewekwa dawa. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, ukiona zile vita ambazo Mungu amekupigania, unamwambia Mungu ni asante. I have a reason to tell God I'm here to say thank you. The other day, another day, tunahubiri mahali, mzee na mzee, nilikuwa peke yangu tu hivyo, niko peke yangu sababu mzee alikuwa anataka kuniona, ako na jambo, ako na jambo, ako na jambo kuhusu ndoa yake. Nikamwambia sababu Sunday siendi bari, nitaacha dereva, nitaenda, tuende na wewe uniambie haya mambo, tuende tuhubiri halafu turudi. Mimi kwa kawaida sikulangi sana kwa umati. Sasa tukimaliza tukaingia kwa gari, lakini nikatolewa kwa gari. Kutolewa kwa gari na watu wakanisukuma, naye mzee na hajui vile nakaanga, ananiambia mutungatiri tiga guconora andu aya, riu ni tume. Tukatoka tukakula. The man died that evening. Nami nilikuwa ward. Na ile kitu ilinisaidia hata ukiingia kwa gari yangu ni kwa sababu kuna maji mingi sana. Nilipoanza kuhisi kana kwamba niko na shida, nikakunywa maji. God is so gracious, men and women of God. We have a reason to tell God, thank you, thank you. Nasemanga mambo mengi siyaongei, lakini nitayaandika kwenye kitabu changu. Nitayaandika kama testimony ya vile Mungu amekuwa akinitendea. That is my own testimony. I don't know yours. Lakini Daudi akawaambia Mungu amewatenganisha na kaburi. Come and say thank you to God. Kuja umwambie Mungu asante. Kuja umwambie Mungu ni asante. Wewe kama ungejua wewe na familia yako mara ngapi Mungu amewatenganisha na kaburi, wewe hungekuwa mtu wa kusukumwa ukuja utoa shukrani. Hungekuwa mtu wa kubeba ile cheji ya gazeti na cheji ya shukari ndio unakuja kutoa shukrani nayo hapa. Kama ungejua ile vita Mungu amekupigania na ataendelea kukupigania, ni kwa sababu kama ungejua ungekuja kwa majonzi kumwambia Mungu asante kwa kunikumbuka. God, thank you for separating me from the grave. Jambo la saba, kielekea kumalizia, ni ya kwamba Daudi akawaambia hapo mstari wa 12, akawaambia yes, tu mkaweza kumshukuru Bwana ni kwa sababu nyinyi mlikuwa watu ambao hawaamini, lakini akawachagua mkawa watu ambao wanaamini. Don't take your faith for granted. Don't. Lakini sisi sababu tuko kwa guild, tuko kwa PCMF, tuko katika uchungaji, tuko katika kwa uzee, tuko katika kwaya, tuko katika youth, tunafikiria ni jambo la kawaida. Lakini Mungu akawakumbusha wana wa Israeli, ni kazi nimewafanyia ili mkawa watu ambao ni wa kuamini. Mkiona wengi ambao hawaamini na nyinyi mnawahukumu watu wa Mungu, lakini hilo jambo haliwazungumzii, ili mkajua ya kwamba ni kuchaguliwa, mmechaguliwa watu wa Mungu. This is a privilege from God, ili mkawa watu ambao wanajuana na Kristo. Lakini tunachukua kama ni msaada. God is telling us, I did this for you, for I love you. That is why you are not getting wasted in the world. For mimi mwenyewe Nikakomesha kule kutoshughulika kwenu, sababu ni watu wengi ambao hawaamini, sababu hawashughuliki. Ninyi nikawafanya mkaweza kushughulikia neno hili. Mlikuwa watu ambao ni wa marubano, watu ambao ni watu wa kuteta, mimi nikawabadilisha. Nyinyi mlikuwa ni watu wa kupigana na ukweli, lakini nikawabadilisha. Nyinyi mlikuwa watu wa dunia, lakini mimi Mungu wenu nikawabadilisha, ili msiwe watu wa dunia, lakini muwe watu ambao ni watu wangu. Have you ever thought about it? How did God choose you to become a Christian? And why? Have you ever, umewahi kuketi na ukawaza, what could have happened if Christ did not die on the cross because of you? Na msinijibu kama mtoto mmoja ambaye niliuliza mahali nilikuwa nasoma nje ya nchi. Nikamuuliza, je, ni wakati wa watoto, je, what do you think could have happened if Christ did not die on the cross? Katoto kamoja sijui kakaniangalia kakaniambia, hungekuwa kazi. That is not the trajectory. Wewe angalia na ujiulize, na ni ukweli, kusema kweli, kalifikiria ni kweli, lakini wewe, how do you see Christ so that you are grateful for his undying love for you? Jambo la mwisho, shukrani ni jambo la wokovu. Hakuna kitu ingine, ni mambo ya wokovu. Ili tukaweza jua ya kwamba thanksgiving ni mada ya wokovu na hakuna lingine. Ili zote tukaweza mtii na kusema, Bwana, hakika najipeana kwako, nataka ukanaweza kunirehemu. Naja mbele zako ili ukaweza kunishikilia. Naja mbele zako e Mfalme, ni kwa sababu wewe ulikufa ili nikaweza kupata nafasi mbele zako. Yes, Biblia inasema kwenye kitabu cha Romans 5:8 inasema ya kwamba wakati sisi bado tulikuwa wana dhambi, Kristo akafa ni kwa sababu ya dhambi zetu. While we were still sinners, Christ, the ultimate sacrifice, came so that we may have a reason to show thanks. Lakini sisi watu wa Mungu, je, tunachukulia wokovu wa Mungu namna gani? Maana wakati mwingine tunaleta shukrani, lakini nyoyo zetu tunaziacha nje. Wokovu ni wa lazima, ili Bwana, vile tunasema ya kwamba hakuna chochote changu ambacho nimeacha, nimekupeana. Kwa, I'm not a good musician, lakini nasema ya kwamba napeana zote kwako mfalme, napeana mpaka moyo wangu kama shukrani. The greatest sacrifice, the greatest thanks you can show to your Father ni kumpatia moyo wako. Ukiangalia haya yote na yote ambayo amekufanyia na ubari ambao amekutoa na ahadi ambazo anakuahidi ya kwamba bado niko na wewe mpaka mwisho wa dahari, I'll be with you. The ultimate thanksgiving ni kumpatia moyo wako. Lakini watu wengi bado wanakaa ni kwa sababu hawajaona vita ambazo Bwana amewapigania. Hawajasikia sauti ya kilio ya Yesu Kristo msalabani akikwambia ya kwamba yote yameisha. Hawajaisikia. Ili wakasema ya kwamba mimi napeana moyo wangu kwako Bwana, ili ukaweza kunirehemu, ukaweza kuniongoza. Naomba uje ili ukaweza kunisafisha kwa damu, ili nikaweza kukubalika. Pokea moyo wangu ili ukaweza kuniongoza. Pokea ili ukaweza Bwana kunibadilisha. Pokea ili ukaweza ifanya na kuikubali kama shukrani ambayo ni ya kudumu. Bwana asifiwe sana. Moyo wako je, uko wapi? Soma Biblia. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jacob. Na Jacob akaweza kumnyang'anya ndugu yake na akawa na mali, lakini ikafika mahala hata mahali alikuwa anaishi kwa mjomba wake, dunia ikawa dogo kwake na hakuwa na lingine. Akasema nitarudi kwa ndugu yangu. Alikuwa na watoto, alikuwa na mali, lakini akafika kwa kamto au kwa mto ambao ulikuwa unaitwa River Jabok, na akashindwa, nitafanyaje? How will I face my brother? Akafusha mambo yake yote, watoto, akafusha wake wake, wanawake au wake zake, akawafusha, akafusha kila kitu, akabaki. He kind of surrendered everything, na akasema ya kwamba sasa Mungu ni mimi na wewe. Na hapo ndipo Jacob baada ya kuzunguka na kujiseparate na mambo yake yote, hapo ndipo alimuona Mungu na akaguza malaika wa Mungu, wakabishana naye akamweka alama watu wa Mungu. Yes, we need to get to the point of Jabok. Ni kwa sababu ya attachment na mambo, ni kwa sababu ya attachment na mambo ambao tunayapenda. Mara mingi tumekuwa separated na nguvu za Mungu. Ndio maana hatujapeana moyo wetu, because we don't have the Jabok experience. We let go so that we may let Christ in. Simameni tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, ni wakati wa shukran na unatuhimiza ya kwamba tukaweza toa nyoyo zetu kwanza. Unatuambia ya kwamba tuangalie nyuma na tuone sababu tosha na mingi ambazo zinaweza kutusukuma tukakupea nyoyo zetu na mali zetu. Tunataka kusema ya kwamba hatujakuwa waaminifu, e Mfalme, lakini leo twanja mbele zako, e Mungu wetu, uturehemu, ili tunapotoa shukrani zetu Baba zikawa dhabihu ambao sio ya kufinyiliwa, lakini ni dhabihu ambayo inatoka na ndani ya nyoyo zetu. Lakini Bwana, tunapokuja mbele zako, tuna mizigo mizito ambayo tumebebanisha, na tunakuomba utuondolee. Tunalia mbele zako na tunaomba Mfalme mwema, huruma zako utufikishie. Mungu, sisi ni wanao, na ndio maana twasema ya kwamba hatuna mwingine, na tunatubu dhambi za kusahau, tunatubu dhambi za kuogopa, tunatubu dhambi za kutoshughulika, tunazitubu zote. Tunazitubu dhambi hata za ukali wa moyo hivi kwamba hatuwezi ambiwa. Tunazitubu dhambi hata za kutokuwa na ukweli ndani ya nyoyo zetu. Na kwa hivyo Baba, angalia nyoyo zetu. Na kama uko hapo na kuna jambo ambalo ungetaka tukaweza kuliombea, inua mkono wako hata kabla ya kutoa shukrani zako, inua mkono wako.
Mungu Baba, angalia watumishi wako ambao wameinua mikono kama ishara ya kusarenda kwako, na wakikupatia jambo ambalo liko katika maisha yao. Mungu, wanakuomba na wanakulilia na wahaoni haya, wanaomba Mungu uwasikize. Wamezungushwa, wamesukumwa, wako na kilio cha ndani, Mfalme mwema. Wengine wamefika kiwango cha kukata tamaa, lakini Mungu hivyo wameinua mikono yao. Mungu atembelee, Mungu atendee. Wewe umesema ya kwamba hakuna yeyote ambaye atakuja mbele zako na katika hali ya kutubu akaweza kukuelezea hali zake na akatoka tupu. Mungu, hawa sikia maombi yao. Mungu, hawa washughulikie na uaibishe maadui zao na ukaweza kuwapigania vita iliyo mbele yao. Jambo lolote ambalo wameliomba ya kwamba uwatendee, Mungu kwa huruma zako watendee. Familia zao zibadilike, maisha yao yabadilike, nyoyo zao zibadilike. Mungu, tunawapeana kwako. Tenda, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Watembelee na uwatanje kila mtu na hitaji lake na jina lake. Ni ombi la imani ambalo tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Zote tuseme amen. Pokea muujiza wako. Mungu awabariki na awatendee mema. Tuketi.